Wewe ni binti mzuri sana ambaye unastahili kuwa mama wa familia. Sidhani kama unachokifanya ni sahihi. Mwili wako ni kama hekalu ambao unatakiwa kutunza na kuheshimiwa, ila sio kuchezewa na kila anayepita njia. Ndio maana mimi nimeona ni heri nikupe hii nafasi ya kubadilisha maisha yako, uanze upya.
Oh. Haina haja. Hata hivyo nimeshajua unachotaka.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo yoyo yoyo, mama yoyo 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 yo aye.
Sasa nimekurahisishia kazi Pasar. Nifanye vyovyote unavyoweza. Fanya chochote unachotaka. Alafu baada ya hapa uniache na maisha yangu.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini?
Hiko sio kitu ambacho mimi nakihitaji. Najua ni vigumu sana kunielewa kwa sasa hivi, lakini mimi wala sihitaji sex kutoka kwako. Ila wakati utafika, utapata kujua nini haja ya moyo wangu. Utapata kujua kitu gani ambacho kinanifanya nifanye yote haya. Lakini kwa sasa wala sihitaji mapenzi kutoka kwako.
Umeushikilia moyo wangu na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Kesho nikija nitakupa hela yako, shida iko wapi hapa?
Kwa nini usije hiyo kesho ukaja leo ukiwa huna hela? Eh? Yaani umenigeuza geuza kama chapati uko ndani, sasa hivi unaniambia huna hela. Unaongea nini wewe? Uliambiwa hapa kuna za promotion. Nilitangaza, niliweka bango. Oya babu, naomba hela yangu.
Mbona unifanyia hivyo mshikaji wangu?
Toa hela ya watu babu. Unakuja hapa unaleta zesheni zako hapa.
Utanipa hela yangu au nichukue sheria zangu mkononi?
Kesho nakuja mshikaji.
Sitaki kesho, umefanya kesho. Ulifanya kesho, kwa nini usije hiyo kesho? Naomba hela yangu hapa sasa hivi. Uondoke bila hela yangu. Oya brother, mimi nitakuzingua kichizi. Naomba hela yangu. Hivi unamuelewa huyu? Mbona unaleta mpauko hapa kazini wewe fala ni?
Shoga yangu msachi huyo. Yaani hakikisha unachukua kila kitu. Angalia vizuri nini.
Oya kausha babu.
Huko mgeuze, wewe acha. Huko huko. Hichi kitambaa tunaishi nacho. Viatu. Dada kofia.
Hela haijatimia.
Kofia.
Hata ile shati limepauka. Aenda ukatafuta hela furudi tena.
Bosi. Bosi. Bosi.
Unasemaje?
Mbona unaonekana kama uko mbali?
Kwa hiyo umekuja kuniambia naonekana niko mbali? Au umekuja kufuata nini? Hebu sema unataka nini?
Samahani, jana nilikuachia mafaili hapo, sasa sijui uliyapitia.
Okay. Kesho nitapitia, nitasaini.
Lakini bosi wenyewe walikuwa wanahitaji kwa ajili ya kukamilisha.
Kwa hiyo unanilazimisha nisaini kitu ambacho sijakipitia au sijakisoma? Sasa hivi sina muda, nataka kuondoka. Kwa hiyo kesho nitakaa, nitapitia, nitasaini. That's not your business. It's mine.
Maana yake umenipigia simu muda huu kwamba unahitaji leo.
Okay, basi saini wewe basi. Saini wewe.
Kama unaona ni rahisi basi saini. Mimi nimekwambia nataka kuondoka sasa hivi. Kwa hiyo nitapitia, nitasaini. Unang'ang'ania kitu gani? Mbona unakosa muelewa wewe? Ndio kazi yako ndio kutuma hapa uje kung'ang'aniza vitu ambavyo havipo. Kazi yako ni kufuata maelekezo yangu. Maelekezo yangu ni kwamba nitasaini kesho. Na mtu yote anayekuja sasa hivi au kama una kikao chochote huko cancel, kwa sababu sasa hivi natoka na sitorudi tena mpaka kesho. Okay?
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi
Oa mamtu, mchumba. Oa subiri hapo.
Nakusikiliza.
Mungu anaumba. Sema nini mamtu? One time nakuona unapitaga pitaga nini hapo, kirusha rusha unakitingisha. Sasa leo umeingia kwenye mifumo. Oya mamtu, mimi nimekuelewa. Tena na hiyo kala hiyo inazidi kunichanganya. Mimi nataka niishi hapo. Au unasemaje?
Sasa jamani, wewe si mwanamke mwenzangu wewe? Au mimi ndo macho yangu hayaoni vizuri? Naomba unisikilize dada, tena nisikilize vizuri. Sawa. Mungu kakuumba wa kike, sasa mbona unajifanya wa kiume? Usimkosee Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Tena siku nyingine ukiniona napita pita hapa, yaani koma, usisubutu hata kunyenyua mdomo wako kuniita. Sawa? Alafu mimi siwezi nikatoka na mwanamke mwenzangu. Yaani hicho natakiwa ukiweke kichwani mwako. Sio, unanielewa? Si mwanamke, yani ninachofanya mimi na unatakiwa ufanye hicho hicho. Badilika basi. Kwa dunia inaelekea wapi?
Ah, ada. Mamtu, vitu vyangu ipo kabisa. Ah, jamani. Ule mzigo unatenga, ukisikia mzigo unatenga ndio ule sasa. Kishundu nini kimenyoka. Oh, mpaka niguse hapo.
Wa mwanangu Duli, kuna bonge la chimbo sasa hivi nimeligundua chimbo jipya hilo ulijui wewe hilo. Hey, kuna mikambunda sasa hivi mingine imemwagwa kama fuso mwanangu. Hivi.
Sasa vitu kama hivyo ndo tunaambizana kaka, kwa sababu wewe unakula peke yako kimya kimya, afu mimi unishtui. Lakini mimi siku nikija kupata chimbo na kufuata mwenye kenda tondoke.
Sasa sikia Duli, najua toka majuzi umelala bila kuichapa. Twende sasa hivi nikupeleke.
Basi tusichelewe, nipeleke kaka.
Twende.
Karibu sana bwana.
Asante.
Jisikie upo nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Hongera sana mpenzi wangu. Una nyumba nzuri sana.
Asante. Kwa uwezo wa Mungu. Maana bila yeye mimi si chochote. Ndio maana natamani sana siku moja hapa pawe kwako. Uwe mother house hapa. Unaonaje?
Kweli baby. Nimefurahi sana. Mimi pia natamani kukaa karibu na wewe. Yaani tu enjoy kwenye nyumba yetu, nikupikie, nikufanyie vitu vingi sana kwenye nyumba yetu. Lakini bado kuna mambo sijaweka sawa. Yakishakaa sawa tu nitakwambia mpenzi wangu.
Sawa, jitahidi sana. Mimi nipo tayari hata kesho. Ukinipa tu go ahead, nafanya kweli. Sasa usiishie sebuleni bwana. Tuweze tu hata uangalie chumbani huko.
Ah, Mungu baby. Mimi najua unaenda kuichapa.
Fanya hivyo bwana.
Afadhali nimekukuta.
Umeanza na wewe jamaa.
Sasa mama, mimi nakupandia bei na kugea shilingi 5,000.
Sikiliza Duli. Huyu mtoto, yani ninavyomkubali. Na nilimwambia, nilikwambiaje? Yaani hata nikiwa nyumbani oda yangu inakuwa pale pale. Oa, wewe kama unatoa 5,000, mimi nampa 10,000.
Kwa sababu mtoto Black Beauty, Cheusi Mangala, mtoto mwenye ueusi wake, mtoto nimekupenda una shape fulani vya kiuzurungi, mtoto nakumwagia sifa kwa ndoo kubwa. Sasa mimi nakupandia bei. Yes, kasema shilingi 10,000, mimi nakupandia shilingi 15,000.
Tu useme, oa Duli, ujue nimekuleta mimi hapa. Usianze kuleta habari zako za kupanda panda. Wewe kama unatoa 15,000, yani huyu mtoto anavyomchapaga anavolia kwa milio yake ya mbwa mwizi ile. Yani hata 20,000 mimi natoa. Wasikia mama? Mimi nakupa 20,000 tuondoke.
Wait, wait, wait. Boss kubwa nimeingia. Mama, nikubali mimi na viwanda vyangu huko kwetu kijijini na mashamba yangu huko kwetu kijijini. Nisikilize sasa. Mimi nakupandia bei. Napanda mpaka 25,000.
Duli, acha ujinga. Huyu mtoto.
Hebu nisikilizeni kwanza. Mimi mwenyewe nina njia na hela. Sawa eh? Pale Buza pale kuna njia panda. Kuna kona ya kwenda TANESCO. Kuna kona ya kwenda Kitambaa Cheupe. Kuna kona ya kwenda kwa Mama Kibonge. Sasa mtachagua, wewe utaenda kwa Mama Kibonge au wewe utaenda Kitambaa Cheupe. Twende wote.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika.
Sawa, sasa nakupa dakika 5. Uingie ukafanya unachokitaka. Zikizidi dakika 5, bosi akiingia humu ndani, yaliyobaki yote yatakuwa juu yako. Mimi sitakuwepo tena, nitamwambia mloko ukuta.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Yaani umefanya jambo kubwa sana la kiungwana. Asante sana.
Nimekupenda hivyo hivyo.
Yaani mtu anipa mshahara wangu wa mwezi mzima kumruhusu tuende ndani akaongea na mwanamke. Hivi watu wenye hela wanakosa matumizi au ni vipi? 1, 2, 3, 5. Kuongea na mtu. Sasa wewe baba, huo unakuja kila siku. Huo unakuja hivi hivi nipate viposho jamani. Ka 50.
Marahaba. Karibu kae. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa chuo baba.
Una uhakika?
Ndiyo baba, nilikuwa chuo.
Lucy mwanangu, nimepigiwa simu hapa dakika 5 zimepita. Hujaonekana chuo yapata wiki 2. Niambie ukweli, ulikuwa wapi siku zote hizo?
Baba, kiukweli nilikuwa chuoni na kila siku nilikuwa nahudhuria, lakini sio mhudhuriaji sana wa vipindi darasani. Na yote ni kwa sababu na kila kitu kwenye simu baba, na ninao uwezo wa kusoma bado nikafanya vizuri.
Lucy mwanangu, sikiliza nikwambie kitu. Kama ulikuwa unaweza kusoma kwenye simu ukiwa nyumbani, ulikuwa basi hakuna sababu ya kulipa ada uende chuo. Ungejisomea tu kwenye simu maumo, upate kazi kupitia simu maumo, kila kitu maisha yako yaende. Ungeweza? Wanaoenda darasani hawana akili? Malecture waliowekwa kwenye vyuo hawana akili?
Sawa basi. Lakini mi naona kama sio muhimu sana kuingia darasani kwa sababu kuna watu wanaingia na bado baba wanafeli.
Lucy, nalipa pesa nyingi sana usome. Hayo ni maisha yako ya baadaye mwanangu. Unachezea eh? Unachezea elimu? Nalipa pesa nyingi ili usome, sawa? Sitaki mchezo kwenye shule. Nisisikie tena.
Sawa baba.
Haya.
Ah, my beautiful.
This weekend ungependa nikupeleke eneo gani uka refresh mind kidogo mama?
Wakati mwingine bana akili zinataka kutulia, sio kila siku tutatoka. Ningependa tupate muda pamoja, tukae kwa kutulia, tujipikilishe. Itakuwa nzuri sana.
Wow. Okay. Kama umechagua hivyo.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo yoyo,